Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi haraba albatil wa ayyada alhaqqa wa tamasa arradha'il wa ahya alfadail wa tammama makarim alakhlaq wa hada an-nasa ila as-siratil mustaqim صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصalihin وعلى آله وأصحابه الذين اهتدوا بهديه واتبعوا ما رسمه له فدانت لهم الملوك وخضعت لهيبتهم الأمم. وبعد، Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tena ndugu mpendwa mtazamaji, mwanafunzi anayefuatilia vipindi vyetu vya tarehe na sira za mabwana wakubwa, basi leo insha Allah tuenda kuanza sira ya makhulafa ar-Rashidin. Baada ya kuwa tulimaliza kwa ufupi kabisa tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tangu kuzaliwa kwake hadi kufa kwake, alhamdulillah tulitimiza bitawfiqillahi azza wa jalla. Na leo insha Allah tuenda kuanza kueleza khulafau rashidin, hawa makhulafau rashidin. Mwanzo tutajua ni kina nani, alafu tujue kwa nini ni makhulafa. Cha kwanza atakana ujue al-khalifa, ma maana al-khalifa, khalifa ya maanisha nini? Pako usikie ni khulafau rashidun. Falkhalifatu ni yaqumu maqama rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Cha kwanza kabisa ukisikia maana ya khalifa ni mtu anayesimama sehemu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio maana ya khalifa. Fi hirasati din, kusimama vipi katika kuchunga dini, mipaka ya dini. Wa siyasati dunya liyakfa kullu insanin inda haddihi liyatasawa alqawiyu wadhaifu washarifu walwadhi'u amama alhaqi. Huyo ndio aitwa khalifa, kwa sababu ya kuchunga haki, kuweka sawa mambo ya kidini. Dhaif na mwenye nguvu wote wako sawa. Mtu huyu akisimama namna hiyo, huyo ndo anaitwa khalifa. Tutapata Mtume Mungu anasema katika Qur'an, inni ja'ilun fil ardi khalifa, katika ardhi nateka khalifa. Lakini hatuko katika khalifa huyo, tuko katika khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-khulafau rashidun hum, wao wote. Uweza ukajiuliza kwani khulafau rashidun ni 100? Ama ukajiuliza kwani ni 200 ama ni 1000? Makhulafa wa Mtume ni hawa makhulafau rashidun. Wa kwanza ni Abu Bakar ambaye tutakuja kumweleza, wa pili ni Umar ambaye pia tutakuja kumweleza, wa Uthman ambaye pia tutakuja kumweleza, wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Mungu radhi zake ziende kwa wao. Hawa ndo makhulafau rashidun, ni Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Hawa ndo makhulafau rashidun. Ukisikia khulafau rashidun ni hawa. Na kwa nini waitwe khulafau rashidun? Walifanya kazi gani kubwa mpaka waitwe makhulafau rashidun? Lipi lililopelekea mpaka wakaitwa khulafau rashidun? Wasumu bil khulafai rashidina, na waliitwa makhulafau rashidina Liannahum khalafu nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Si sababu ingine, si kwamba walikuwa na biashara sana, si kwamba walikuwa ni wazungumzaji sana, si kwamba walikuwa si wana nini kubwa sana, la, waliitwa kwa sababu liannahum khalafu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, wao ndo walisimama sehemu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuondoka Mtume, wakachunga haki, wakaweka la sawa, mnyonge na mwenye nguvu wote wakawa sawa. Hao walifanya kazi hiyo. Fil hidayati wal irshad, katika kuongoza na kuongozwa, wa tanfidh ahkami sharia, na kupitisha hukumu za kisheria. Bimaana sehemu ya haki walikuwa hawafumbi jicho, la haki la semwa ni la haki, na la batil wakisema ni la batil. Tutakuja kuangalia kazi zao walizozifanya hawa mabwana, ndio tapata wakaitwa makhulafa. Usijiite khalifa wakasema wewe ni khalifa na hutekeleze haki za khalifa. La, khalifa lazima uwe na sharti zako: kuchunga haki, kusema ukweli, kulinda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utajiita khalifa alafu uko kinyume na haki za Allah, uko kinyume na dini ya Allah, wewe basi si khalifa. Na hawa makhalifa wote kwa jumla walikaa kwenye ukhalifa wao muda wa miaka 30. Wabalaghat muddat khilafatihim 30 aman, walikaa kwenye uongozi wao miaka 30. Iftatahu khilalaha ash-Shama wal-Iraqa wa Filistin wa Misra wa Sudan wa Afriqiya. Kazi walizofanya ni hizo, wakienda wakikomboa nchi tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti, wakizilingania na kuziingiza katika dini ya Kiislamu. Hawakulala bimaana. Wa ashharu quwadihim, na walikuwa na makamanda wao ambao walikuwa wakiwatumia kuongoza jeshi. Na katika makamanda wanaojulikana majenerali wao, wa kwanza ni Khalid bin al-Walid, pia tutakuja kumuelewa ni yupi. Wa pili ni Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah. Wa pili ni huyu Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, pia tutakuja kumuelewa naye ni yupi, kazi gani aliyofanya katika ukamanda wake. Wa Amr ibn al-As, na pia Amr ibn al-As alikuwa mmoja wa makamanda wa makhalifa. Wal Muthanna bin Haritha, na Muthanna bin Haritha, wa Saad ibn Abi Waqas, na Saad ibn Abi Waqas. Hawa ndo walikuwa makamanda wakiongoza jeshi lililopangwa na hawa makhalifa. Bimaana hawa makhalifa walifanya kazi sana. Mtume kuondoka alikuwa ashajua dini ameiacha katika mikono miaminifu, hawatodhulumu na wataendesha haki kisawasawa. Na utakuja kuelewa moja baada ya moja kazi walizozifanya, na utaona kweli walistahiki kuitwa makhalifa. Tofauti kando, ama baadhi yetu midomo yetu kuwa michafu na kuchafuka hata hadi kuwatukana. Subhanallah, wote mtukanaje khalifa? Matendo yako uliyofanya sasa, angalia na matendo ya Saidina Abubakar, wewe ukajifananisha na yeye. Matendo yako unayofanya na matendo ya Sayyidina Umar bin al-Khattab, uweze ukayalinganisha na yako. Kwa hivyo midomo yetu iwe misafi, midomo yetu isiwe mibaya kuwatukana maswahaba mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume anasema Allah Allah fi ashabi, na usieni kuwapenda maswahaba zangu. Yoyote atakayewatukana ataniudhi mimi. Waman adhani faqad adha Allah, na atakayeniudhi mimi tayari atakuwa amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na watarajia atakayemuudhi Allah mwisho wake ni wapi? Midomo yetu misafi, tukiwataja, ukitajiwa Abubakar radhiallahu anhu, ukitajiwa Umar radhiallahu anhu, ukitajiwa Uthman useme radhiallahu anhu, ukitajiwa Ali bin Abi Talib pia radhiallahu anhu. Na insha Allah tutakomea hapa, tutakuwa tukieleza sahaba mmoja baada mmoja, tuone kazi walizozifanya Mpaka kustahiki wao kuitwa makhalifa. Usichoke kutufuatilia katika vipindi vyetu vya tarehe ama sira. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.